Jana saa 3 usiku Mheshimiwa Rais alitoa salamu kwa taifa, na mimi nisingependa kuongeza, lakini napenda kuungana naye na viongozi wengine wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na serikali nzima, kuwatakia Watanzania wote heri na baraka kwa mwaka mpya 2025. Ninaamini wengi mlisikiliza hotuba ile. Ninataka kuongeza mambo mawili tu. Katika mwaka mpya tuliojaliwa, tunawaomba sana Watanzania kuendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya amani ya mama Tanzania. Tunahitaji sana amani, na hususan mwaka huu Mama Bikira Maria ambaye tunamsherehekea leo, mama wa Mungu, aliongoze taifa kufanya uchaguzi mzuri, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, ili tupate viongozi ambao wanajua sauti ya Mungu. Hili ni jambo kubwa. Mnaona dunia, baba amesema hapa, imewaka moto kila mahali. Wanakendege wenzangu, tumuombe Mungu neema, aweke mkono wake, vita vikome ulimwenguni. Na wananchi wa Tanzania ambao wana mateso ya aina mbalimbali waone utukufu wa Yesu aliyezaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani. Kila mmoja aombe kwa ajili ya nchi yetu. Na bahati njema niwakumbushe tena, Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ndiye msimamizi wa taifa letu. Kuna anayemwomba mama akakosa? Kuna mtu anamwomba mama yake akanyimwa? Basi na sisi tumuombe Mama Bikira Maria kwa ajili ya nchi yetu, atuvushe vizuri katika uchaguzi ambao unakuja mwezi Oktoba, tupate viongozi waadilifu, sio wa kuapua mali za umma, viongozi wanaojali haki za wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, leo asubuhi kuanzia usiku tumejaliwa neema ya mvua, si ndio? Niwaombe mwaka 2025 tufanye zaidi. Najua tumejitahidi, parokia yetu mnaona inapendeza. Natamani na huko mitaani kwetu, Dodoma yetu, nchi yetu ipendeze zaidi. Kwa hiyo nataka kusisitiza tena, tutumie mvua hizi kupanda miti. Tupande miti, tupande maua, tudumishe usafi katika mazingira ya Dodoma yetu, ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni ombi langu mahususi. Tukifanya hivyo, ninaamini kabisa tunamrudishia sifa na utukufu Mungu wetu aliyetupa Tanzania iliyo nzuri sana.